Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kabla sijaanza dua, kuna kitu nataka nichomeke kidogo. Ni kwamba pana shehe nimesoma kwenye mitandao anasema wote wanaomsema mama wapate ugonjwa wa kiharusi. Huyo ni shehe huyo. Sasa nikiangalia huyo ni shehe kweli au shehena? Basi hiyo ni shehena tu, sio shehe. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anampenda kila mtu. Kuna mtu alikuwa anakwenda haja kubwa, anaenda kumwaga mavi mlangoni kwake. Lakini Mtume hakusema wala hakulalamika. Alinyamaza kimya muda mrefu sana. Alafu baadaye yule bwana aliugua, ikawa yeye shughuli yake ya kupeleka mavi kwenye mlango wa Mtume ikawa hawezi tena. Mtume alikwenda mpaka nyumbani kwake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Muislamu, niko chama hichi muda mrefu, lazima niseme ukweli. Chama hichi hakina udini. Mwenye kusema kwenye udini ni mnafiki. La tano, sijida imekuwa kubwa kama kifuu cha nazi, lakini hataki haki. Kwenye haki anaficha shauri ya nini? Domoni. Mashehe wengi wameamua kufanya mdomo, wanajali mdomo zaidi na matumbo. Hawataki haki. Hakuna shehe hata mmoja analia kwamba kuna haki haitendeki. Watu wamenyamaza kimya. Shauri ya riziki. Fantashiru fi riziki. Mtu anapata hela yake, ajui kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu atahukumiwa vipi. Lazima tuangalie na haki. Muislamu wa tatu nataka kusema ni mcha Mungu. Mcha Mungu hata siku moja hawezi akawaombea watu madhara, kwamba Waislamu wanaoisema serikali yao wanaomsema mama wapate ugonjwa wa kiharusi. Shehe huyu anasema, huyu ana akili timamu? Hiyo nimemaliza, nimeshachomeka hiyo maksudi tu. Sasa tunaanza dua. Idha hadarat an-nabii Mustafa Sayyid sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote. Wewe ndio unayejua haki na batili. Haki iweke juu, batili uididimize kwa uwezo wako. Ee Mwenyezi Mungu, haki isimame kuliko pesa. Kuna watu wanatumia pesa, haki wanaiweka pembeni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nguvu ya umma isimame, ipige pesa pembeni. Inshallah, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri viongozi wetu wanaozunguka nchi nzima, wanapambana, wanakutana na mambo mengi ya kutishwa, ya kupigwa, lakini wapo hawajakata tamaa. Mwenyezi Mungu ajalie, wape imani hiyo hiyo, waendelee kupambana mpaka kieleweke. Mwenyezi Mungu mjalie mheshimiwa wetu Tundu Antipas Mughai Lissu, huko alikowekwa hana hatia. Hakuna mtu atasema Tundu ana hatia. Huwezi kutoka kwenye jukwaa kwa temko ukakamatwa ukaitwa muhaini. Hiyo sio hatia. Hiyo sio hatia. Lakini Mungu atamsaidia akae na afya njema huko alipo, atoke aje apambane kutetea wananchi. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, tuwe watulivu, wavumilivu, wastahimilivu, wenye subira kwa hili jambo la kudai haki. Mwenyezi Mungu hakuna lugha asiyejua. Kwani Mungu hajui maana ya no reform no election? Anajua. Mungu anajua Kichaga, anajua Kiarusha, anajua Kisukuma. Lugha zote anazijua. Kwa hiyo Mungu anajua sisi tunachodai hapa ni kitu gani. Kwa hiyo inshallah haya yatakayozungumzwa na viongozi wetu tuyatilie maanani, tuyaweke kichwani na tuangalie wapi tunakwenda. Sina cha zaidi, dua yangu ndio hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.